Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Bishop Rose Mgeta, ni askofu wa makanisa ya Mlima wa Moto. Tuna siku 8 za miujiza. Tuko kwenye kongamano la Shilo. Shilo ni kongamano ambalo watu wanafanya mwaka hadi mwaka, na maono haya ni maono ambayo yalikuwa kwa Bishop, kwa askofu wetu aliyelala Dr. Githu Lwakatare, na maono haya yanaendelea hadi mwaka hadi mwaka, tunakutana mahali hapa ya Shilo. Na Shilo tunakutana makanisa yote ya Mlima wa Moto, lakini pia na makanisa rafiki, makanisa jirani tunawaalika. Shilo mahali ambapo ni mahali ambapo ni majibu ya mwisho ya mtu. Yaani kama umekata tamaa, labda umeshindwa kupata mtoto, umeshindwa kuolewa, ukija kwenye Shilo lazima jibu lako litapatikana. Na namshukuru Mungu kwa tuna wanaji mbalimbali ambao tuko kwenye kongamano hili, na mimi tutaongea baadaye kidogo, lakini nyuma yangu kwa watumishi wa Mungu ambao niko nao katika huduma hii wamekuwa na mimi kwa bega katika kufanya kazi hii ya Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Je, mbali na hilo kongamano la siku 8, activity gani ambayo mnafikiria kuifanya labda kutembelea watu wenye mahitaji kuwasaidia, hilo halipo ndani ya siku hizo?
Kwa mwaka huu hatujapanga hivyo, lakini miaka mingine tutafanya. Kwa mwaka huu pia tutalifanya. Kwa mwaka mwingine tutafanya mwaka mwingine.
Okay, za mwisho, labda kwa kipindi chote ambacho mmekuwa mkifanya makongamano haya, mmekuwa mkiweka vitu vyovyote vya kuweza kuiombea taifa na dunia kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu sasa hivi pia majanga yamekuwa ni mengi sana. Alafu majanga yamekuwa ni mengi sana, labda kuna mada zozote ambazo mmeziweka kwa ajili ya kuiombea taifa?
Niseme kwamba kanisa kazi yake pia ni kuombea dunia na taifa kwa ujumla. Lakini pia tumekuwa tukiombea taifa. Hata leo nafikiri umeona tumeombea taifa. Na kama taifa halina amani, nafikiri hata kanisa pia halina amani. Kwa hiyo ni wajibu wetu kwamba kanisa liwe katika hali ya utulivu, lakini pia kwa dunia kwa ujumla. Tunaposikia kuna majanga mahali mahali, kama kanisa hatuwezi kukaa kimya, lazima tuende mbele za Mungu kumwambia Mungu. Na tunaamini tukiambia Mungu, Mungu huwaga anafanya.
Kuhusiana na kwamba ni Dar es Salaam peke yake au ni nchi nzima, mnashirikisha watu kutoka wapi na wapi?
Yaani kama hiyo kwa mfano tuna mhubiri wa Kenya, tunashirikisha pia mataifa jirani. Tunakuwa na mataifa pia jirani, wakati mwingine tunakuwa na mikoa mbalimbali, lakini pia huwa tunaombea rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu, ili kwa Mungu ampe afya njema, aweze kuliongoza taifa katika hali ya utulivu na amani.
Amen. Oh yes.
Gani ambazo mnakumbuka tangu hayo makongamano yalikuwa yanafanyika kwenye taifa?
Tumeona Mungu akirekebisha katika majanga mbalimbali. Kwa mfano kulikuwa kuna mvua. Kanisa limeomba kwa ajili ya mvua. Tumeona mvua zikienda kunyesha mahali mahali.